Ni display Matendo ya Mitume 4:13 mpaka 14. Somo langu siku ya leo ni usitie huruma. Usitie huruma. Matendo ya Mitume 4:13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Weka mstari unaofuata. Na wakimuona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Kwanza tunataka brief tumchambue kidogo Petro kabla hatujaingia kwenye somo. Petro kabla hajakutana na Yesu alikuwa ni mtu aliyekuwa anatia huruma. Tunamuona Petro akiwa anavua samaki, anamwambia Bwana, unatuambia tuweke vyombo vyetu turudi baharini, lakini hatujapata kitu chochote usiku kucha. Lakini alikuwa anatia huruma. The way anavyoongea ni kutia huruma kwa sababu amekosa alichokuwa anakitarajia. Ni wangapi mnatia huruma mnapokosa kile kitu mnachokitegemea? Lakini baada ya kuwa na Yesu, katika Matendo ya Mitume 4 anasema ya kwamba walipomuona huyu mtu wakatambua ya kwamba alikuwa na Yesu, japokuwa alikuwa hana elimu. Kwa hiyo ina maana kigezo cha elimu sio kinachotakiwa kikufanye wewe utie huruma. Kuna wakati unakompiti, unaenda sehemu nyingine, unajiona kwamba mimi siwezi. Hebu umchukulie huyu Petro. Petro huyu huyu anaambiwa na Yesu, rudi nyuma wewe shetani. Kwa sababu ipi? Kwa sababu ya kutaka kuchengesha hukumu iliyokuwa inatakiwa impate Yesu. Ni kwa sababu ipi? Alikuwa anatia huruma. Hapo alikuwa hajamjua Yesu. Baada ya Yesu kumuondokea, akapokea neema ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anayetuongoza mpaka leo hii. Petro akutia huruma. Kwa hiyo mwana wa Mungu, leo nina neno lako siku ya leo. Ninakwambia simama, usitie huruma sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Hautakiwi kutia huruma kwa sababu unapotia huruma sio mlango wa kwamba wewe utaendelea mbele. Unapotia huruma kuna sehemu nyingine unashindwa kuingia kwa sababu umetia huruma. Daudi angetia huruma angemuua Goliati. Unapokuwa sehemu yoyote, kuwa na ushujaa. Kitu chochote ninachokiendea niwe na ushujaa, kwa sababu unatambua ndani yangu ninaye Yesu Kristo. Kwa sababu yeye alisema kwenye maandiko ya kwamba yeye yuko ndani yetu na sisi tu ndani yake. Kwa nini unatia huruma kwenye jambo lolote wakati una Yesu? Unaenda kwenye kazi, unaenda kwenye biashara yako, unakuwa ni mtu wa kutia huruma. Unafika pale wanakuuliza, vipi leo biashara? Leo sijui kama nitauza hata kidogo. Unatakiwa uchukue kipande cha imani cha babako Yesu Kristo. Chukua imani ya kwamba kwa sababu ninaye huyu mwanaume ndani yangu na yeye tayari yuko ndani yangu, sitaki kutia huruma sehemu yoyote, kwa sababu ninapokanyaga Yesu anakanyaga, ninapotembea Yesu anakanyaga. Sitakiwi kutia huruma kwa sababu ninaye jemedari.
Yes.
Oh yes. Kwa sababu una jemedari, hautakiwi kutia huruma. Nataka nimuelezee kidogo Petro kwa sababu ananifurahisha sana. Petro kwanza alikuwa ni mtu mwenye kelele. Cha pili, katika kelele alikuwa ni mtu muoga na mwenye kutia huruma kwenye kila kitu. Kwani aliyemkana Yesu ni nani? Si ni huyu huyu Petro. Ni kwa sababu ipi? Walipoona wanataka kumwangushia hukumu wakasema hapana. Ya nini nife peke yangu? Nife kama Bwana wangu. Wanavyompiga pale, wanavyomtemea mate, wanavyomdhihaki, akasema hapana. Ni kwa sababu alikuwa anatia huruma. Ila ukiwafuatilia mitume wote wa Yesu, baada ya Yesu kuondoka, Mungu akashuka ndani yao kupitia Roho Mtakatifu. Na kwa sababu alishuka ndani yao kupitia Roho Mtakatifu, hawakutia tena huruma. Hawakuzuiliwa kuhubiri Injili. Wanapigwa viboko, kesho wanawakuta mtaani wanahubiri Injili. Kwa chochote unachokifanya, ewe ndugu yangu, usitie huruma. Petro huyu huyu anaambiwa, anamwambia Yesu, kama wewe ni Mungu, wewe ni Bwana wangu, ninakuamuru uniamuru nitembee juu ya maji. Alimwamuru hakumwamuru?
Alimwamuru, lakini kilichofuata ni nini? Petro alitembea juu ya maji. Ilipofika sehemu akapata mashaka ya kwamba ndani yuko na Mungu, tayari alilazimika kuzama. Kwa hiyo unaona mwanzoni ameacha kutia huruma, akasema kama wewe ni Bwana wangu niamuru nitembee juu ya maji. Kaanza kumfuata. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, kafika sehemu kaanza kutia huruma ndani yake. Humu nikizama itakuwaje? Ni wangapi mnatia huruma kwenye shughuli mnazozifanya? Kuna mtu mwingine anasema leo siendi ibadani kwa sababu mambo yangu hayajakaa vizuri, sijauza. Unatia huruma, unamtilia huruma nani? Unamtilia huruma mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu. Kuna wakati mwingine usitie huruma kwa sababu huruma yako, yani unavyojitia huruma, yani unajitia okay. Kuna watu nikisema usitie huruma, kuna mtu anafikiri usiwe na huruma. Usitie huruma, yani usiwe ni mtu mnyonge mnyonge. Yaani usiwe mtu mnyonge mnyongo. Kuna sehemu unatakiwa kupita, pita kwa sababu unaye Yesu. Kuna sehemu unatakiwa kukanyaga, usiogope, kanyaga kwa sababu unaye mwanaume. Kwa sababu anasema, kwa sababu ukifanyika kuwa Yesu, ina maana kwamba mimi ni ndani yako na wewe yu ndani wangu. Kwa nini niogope jambo lote nalolifanya? Unaingia kwenye biashara, unaogopa kufanya biashara kwa sababu unaona mkono wako, unaona kila kitu unachokifanya ni wewe. Mithali 28, waovu ukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Unapokutana na jaribu, lipige, litambue ya kwamba wewe uko na Yesu. Mtu anakutana na jaribu, anaanza kutia huruma mbele ya watu kwamba unajua mshikaji wangu, mambo magumu. Yaani anajitia huruma ili yule mtu huenda akamsaidia. Remember, huyo unayemwambia sio Mungu. Na yeye kumbuka, unaweza ukashare kitu chako ukajifungua kwake, afu kesho ndo akakuweka uchi. Sijakupata, sijakupata. Huyo unayeshare naye jambo leo, unaweza ukamwaga mpaka ya ndani yako mpaka chini ya uvungu, alafu kesho huyo mtu ndo anakuvua nguo mbele ya watu. Sema amina. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna jambo jingine ambalo nataka napitisha kwenye mitume kwanza, Mtume Paulo. Mtume Paulo anafanyiwa figisu na Elima mchawi asifikishe ile injili anayotakiwa kufikisha. Alifanyaje? Ili kufikisha injili ililazimika yule Elima mchawi apokee upofu. Kwa hiyo jambo lolote unaoliendea, adui anaposimama, sema kwa jina la Yesu, ninakuamuru pokea upofu. Command that spirit. Command in the realm of the spirit. Amuru chochote. Adui anapoinuka, sema hapana, I am because I have God. Unatakiwa useme. Hebu funua Mwanzo 1:26. Mwanzo 1:26. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Kwa mfano, you are created in form of God. Umetengenezwa kwa mfumo wa Mungu. Kuna wakati mwingine unaona kabisa huku ninakoelekea hakuna issue, lakini nenda. Unaamka asubuhi, we ni mwanaume, hauna kazi. Ikifika asubuhi we ni kulala kitandani, unaamka saa 12 jioni. Who are you? Who are you? Are you walking with God? Unatembea na Mungu au unatembea na kifurushi chako mwenyewe? Tembea na Mungu kwamba nitapata kazi kule. Tembea na Mungu ya kwamba ninaenda kwenye interview that I will pass.
Kwa sababu ninaye Mungu, kwa sababu ninaye Jesus, kwa sababu ninaye Simba kabila la Yuda, kwa sababu ninaye mwanaume wa wanaume. Haijalishi ninapita baharini, haijalishi ninapita nchi kavu, lakini nategemea matunda. Ona matunda, kwa sababu tambua uliye naye ni mkuu mno kuliko hayo matunda. Kuna wakati mtu anapitia katika hali ya ugonjwa. Usione ule ugonjwa kwa sababu you have Jesus. Usione ule ugonjwa kwa sababu unaye nani? Kwa sababu unaye nani? Mathayo 16:23. Mathayo 16:23. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, yu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Kumbe iko hivi, opposite. Ulimwengu wa roho unafanya, kuna positive na negative. Mungu anafanya kazi kwa positive, shetani ana operate on positive. Pale unapotia huruma kwenye jambo lako lolote, shetani yeye anakuwa ni mshauri wa wingi wa kukuambia hautafanikiwa. Pale ambapo unaona kwamba kuna sehemu naweza kupata hata 1 million, shetani yeye anasimama kukuambia ila kumbuka fulani na fulani alijaribu ila hakufanikiwa. What do you have to do? Nifanye nini? Yesu alipigwa kwa ajili ya nani? Sijasikia, nasikia wachache. Yesu alipigwa kwa ajili ya nani? Kwa sababu Yesu alipigwa kwa ajili yako. Hautaki kuthink negative, think positive. Yaani unajua kabisa ya kwamba sina kazi, acha kulala, inuka. Nenda barabarani huko zulula, uenda ukapata idea huko huko unakoenda. Unajua kabisa sina chochote, kwa sababu mkaa bure si sawa na nini? Na mtembea bure. Kwa sababu unaweza kutembea na ukafanikisha ukaleta kitu chochote nyumbani. Ila kuna mtu anataka atie huruma. Unajua mtumishi wa Mungu, tokea nimeingia katika wokovu mambo yameniwia magumu. Umeingia wokovu gani? Wa shetani, wa Yesu? Kwa sababu unapoingia katika wokovu ina maana umekombolewa na Yesu. Na unapokombolewa na Yesu hakuna impact negative zinazokufuata. Ina maana gani kwamba nina Yesu ndani yangu na Yesu mimi niko ndani yake? Unapotembea na Yesu ina maana Yesu anakuvusha kwenye kila jambo. Ina maana haijalishi ni pito lipi nalolipitia, but nina Yesu. Sina kazi, unasema hapana, naingia mtaani. Uenda huko huko ukapata kazi, kwamba msaidie fulani hapa, na kupitia kumsaidia watu ndo wakaona CV yako, wakasema ya kwamba huyu anafaa kuwa boss wetu kwenye hii company, wakakupa hata nafasi ya manager. Sema kwa jina la Yesu, simama. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo sitatia huruma adui yoyote, haijalishi ni mchawi, haijalishi ni mganga, anayenifanya atuombi.
Haijalishi ni mganga anayenifanya.
You cannot command the evil spirit by speaking partially. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Speak, speak, command that evil. Mwamuru shetani atoke kwenye mipaka yako. Sema kwa jina la Yesu, ninakuamuru shetani, ninakuamuru ibilisi, achia, nisitie huruma kwenye jambo lolote, nisitie huruma.
Jina la kuamuru achia, usitie huruma kwenye jambo lolote, usitie huruma milango yangu iliyofunga,
Milango yangu ulioifunga, I command you, achia, fire, fire, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
achia fire, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hebu keti. Bwana Yesu asifiwe. Hebu funua Mathayo 11:12. Wakati anafungua tuendelee. Baba Ibrahim, nataka nikutolee mfano wa Baba Ibrahim. Angekuwa ni mtu wa kutia huruma, kwamba ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Angekuwa ni mtu wa kutia huruma, leo hii angekuwa ni baba wa mataifa? No. Baba Ibrahim amekuwa Baba wa mataifa, because he was the man who believed that I have God. Kwa sababu ninaye God, I command everything. Kwa sababu ninaye God, ninaiendea ile ninayofikiria, ninakiendea kile ambacho ninakiona, ninakiendea kile ambacho ninakitegemea. Sema amina, sema amina. Kwa sababu unaye Yesu, ona ulimwengu wa roho wewe ni mpana. Acha kuwa mnyonge, acha kuzoefika, kujitia huruma mbele ya watu. Kuna wakati tena hili linatokea wengi, upo katika nyumba ya upangaji, mwenye nyumba anakudhalilisha kwa sababu unaye Yesu na unakubali Yesu wako adhalilike. Unaanza, unajua mama, nisamehe sijakulipa kodi. Anaanza, yani nyinyi warokole ndo mlivyo. Yaani ukianza kujitia huruma mbele ya mama mpangaji wako, basi haufai kuwa na Yesu. Unaanza, unajua, bre bre bre, tokea sijui nini nini. Oh, lo, lo, lo. Hapana. Kwa sababu unaye Yesu, mwambie hapa, mama, kweli nimefeli, nategemea next month na kulipa. Na we hujui kwamba next month that money inatoka wapi. Ile unajua kwamba I will get it. Unajua kwamba I will get it. Unajua kwamba I will get it. Unajua kwamba hata kama sina lakini nitaipata. Ninamshukuru Mungu aliyenifundisha jambo hili. Kuna wakati kweli unakuwa umepinda, hauna hata buku mfukoni. Hatukatai. Hata mimi mwenyewe napinda, hata unakuta hata 500 una.